Hivi sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti na hasa ni yale magazeti yametufikia studio asubuhi hii. Mimi na mkononi gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya burudani na michezo, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Majira na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu.
Na magazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Wakati mambo yakikaa sawa sawa na kuweka mambo vizuri kwa ajili ya sauti ya mwenzangu Beti, nianze na gazeti la Majira. Habari kubwa ni Mpina afanya mapinduzi makubwa mifugo, uvuvi, ni maeneo na ukusanyaji mapato, uwekezaji, maghala ya ugandishaji samaki na maeneo mengine. Hawakuna wabunge kwa kufanya kazi ya mfano. Ujenzi wa reli ya SGR waajiri wafanyakazi zaidi ya 18,000. WHO yakubali msimamo wa Tanzania kuhusu lockdown, kwa maana kwamba kuzuia watu kutoka nje. Hali kadhalika ndege ya watu wa huduma za kibinadamu kutua nchini leo. Wakulima Kahama wakunwa NFRA kuruhusiwa kununua mazao yao. Ukurasa wa mwisho, Kidau afafanua matumizi ya fedha za FIFA, timu za gonga mwamba kwenye mgao, malipo kuanza na waamuzi wa CWPL. Haya, wa SWPL. Haya, utekelezaji wa ukarabati wa jukwaa kuu uwanja wa Liti waanza. Chama cha Mapinduzi mkoani Singida kimesema tayari wameshaanza kutekeleza ukarabati wa awamu ya pili wa uwanja wa Liti. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Majira ukurasa wa kwanza, likiwa na picha kubwa ya waziri wa mifugo na uvuvi alipokuwa akiwasilisha bajeti yake jana ya wizara hiyo. Na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Kwako Beti.
Mimi nina magazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru ukweli daima, lakini pia gazeti la kimichezo la Bingwa. Na hapa naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kuu ni tishio la korona, tume yashtushwa wagonjwa kuzuiwa, madaktari wauguzi walalamikiwa kulazimisha wagonjwa wote wapimwe korona kwanza. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Mbowe mikononi mwa polisi, serikali kufyeka kodi ada za mifugo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ndege kuleta wataalamu wa afya vifaa nchini leo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Nipashe kumeandikwa utata mabilioni ya FIFA wafafanuliwa, TFF yafunguka, fedha hizo hazikuletwa kujinusuru na korona, yaeleza ni mgao. Habari ni katika ukurasa wa ndani, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Serikali yashikilia hatma ligi bara, Martinez akaribia kutua Barca. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa ni Mbowe polisi kimenuka tena, wazuia mkutano wake na wa kidigitali na wanahabari. WFP kuzindua huduma za anga, manispaa ya Kinondoni, Tegeta nyuki wavutana. TFF tulizeni mzuka, ligi kurejea. Askofu atia mguu kesi ya Mdude, RC yahudhuria tambiko la kufukuza korona. Mwananyamala yanyooshewa kidole. Wakamatwa kwa kujifanya maofisa NEMC. Polisi waagizwa kumsaka mtendaji kata. Majaliwa atoa neno kwa mkandarasi. Ukurasa wa mwisho ni michezo, gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Safari ya mzee Yusuf kurejea mjini imeiva. Mwimbaji wa zamani wa taarabu huyo akiwa nasema maneno hayo. Nchimbi amvuta Kaheza Yanga. TFF tulizeni mzuka ligi kurejea. Senzo awatoa hofu Msimbazi. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Mwongozo wa kuzika waliokufa kwa Corona waja, habari ni katika ukurasa wa ndani. TANESCO mkandarasi mradi wa umeme Nyerere wabanwa, uzalishaji samaki nchini wapaa, na serikali ya sajili waishio ghaibuni milioni 1.3. Katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Habari Leo kumeandikwa TFF yatuliza wadau, wadau wataka wachezaji 10. Mchezaji akiri kuua mwanae. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mwisho.
Na sasa ni kamate gazeti la Mwananchi Ijumaa Mei 15. Habari kubwa ni madereva wa malori sasa kupimwa korona, ni hatua ya kumaliza mgogoro mipakani wanakozuiwa kuvuka. Wengine 300 wamekwama mpaka wa Tanzania na Zambia. Mbowe azuiwa tena kufanya mkutano. Bajeti ya kilimo yapita, wabunge wakihoji wafugaji kudhulumiwa mifugo. Uchaguzi mkuu ulivyomwibua John Magufuli, ukurasa wa 20 kuelekea uchaguzi wa 2020, gazeti hili likiwa na makala hizo. The Citizen sasa kusambazwa kidigitali weekend. Haya, mawaidha Ijumaa, magonjwa 10 yanayodhoofisha saumu zetu. Na ukurasa wa kwanza huku habari picha ni ujenzi wa bwawa la Nyerere na reli wa Mkuna Majaliwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akielezwa jambo na mafundi wakati wa kukagua ujenzi wa mradi wa mabwawa, bwawa la Julius Nyerere litakalokuwa linazalisha megawati 2115 za umeme mkoani Pwani jana. Ukurasa wa mwisho ni TFF yamaliza mjadala mgao wa mamilioni FIFA. Cheka aibua mjadala wa mabondia urais. Shirikisho la rais kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Uhuru, habari kuu ni serikali ya dhibiti upotevu samaki, bajeti Wizara ya Mifugo na Uvuvi 2020-2021. Watanzania milioni 4.5 wategemea uvuvi, doria 7472 zafanyika kwa mwaka nchini, samaki wazazi walibaki asilimia 0.4, lakini pia viwanda vipya vyajengwa, uagizaji samaki nje ya nchi wapungua, bei ya sato sangara ya shuka na nyavu haramu jumla ya 199,367 zakamatwa. Miili iliyohifadhiwa miaka 6 katika makontena mgodini sasa kuzikwa. Hotuba ya bajeti Wizara ya Mifugo na Uvuvi, habari kamili katika ukurasa wa ndani. Dagaa waliongezeka kutoka tani 660,333 mwaka 2018 kwa ziwa lote hadi tani 936,247. Katika ukurasa wa mwisho gazeti hili kumeandikwa TFF yaisubiri serikali hatma ligi kuu bara, Ali Mayai aipatano BMT, Star Yanga atoboa siri. Habari ni katika ukurasa wa ndani, lakini pia Cheka kujitosa urais ngumi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Uhuru, ukurasa wa mwisho.
Haya, nikamate gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Habari kubwa ni kampuni za simu zaliza walalahoi ununuzi vifurushi, ukurasa wa 4 wa habari hiyo. Polisi yaeleza sababu za kumuita Mbowe. Waziri mkuu aagiza mradi wa umeme kukamilika kwa wakati. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi na ni habari picha. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Fedha za FIFA kulipa madeni ya waamuzi Tanzania. Niyonzima anika siri kupiga mazoezi makali. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Na kamata gazeti la Bingwa, gazeti hili la kimichezo, ambapo habari kuu katika ukurasa wake mwanzo ni Simba wana jambo lao kwa Aussems, awashushia pacha wa Kagere na Boko. Ni Mnigeria anayejua kutupia, sababu za Mwamnyeto kutua Yanga, Simba yamaliza kila kitu, kikao cha Sven, wachezaji chaweka mambo sawa. Mourinho akana kutaka ligi kuu England kuchelewa, Mbeya City wabadilishiwa dozi ya mazoezi. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa sio mimi, Mourinho akana kutaka ligi kuu England kuchelewa kurudi. Bayern Munich wakomana Sein, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini Barca yaweka wazi bei ya Dembele. Ukurasa wa mwanzo gazeti la Bingwa, ukurasa wa mwisho.
Na sasa nimalizie na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa ni bondia asimulia alivyosota Marekani, Yanga ya noga ukuta wa chuma. Senzo, tulipofika sio mchezo mjueni, eh? Klabu za toswa mgao wa FIFA. Kocha atamba kushusha mashine za kikazi. Dante Sonso mtegoni mwa Mnyeto apangua. Haya, ukurasa wa mwisho, Mourinho ashukia wanaohofia EPL kurejea. Pamekuwepo na hizo taarifa za kwamba ligi kuu ya Uingereza itarejea hivi karibuni. Ligi kuu ya Bundesliga nchini Ujerumani na yenyewe inatarajiwa kurejea wakati wote kuanzia hivi sasa. Kwako Biti.
Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru, ukweli daima, lakini pia gazeti la kimichezo la Bingwa.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Mwananchi. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, Tanzania Daima, sauti ya watu, na hali kadhalika gazeti la Majira. Tunahitimisha hapa mapitio ya magazeti, na ni kwa yale magazeti ambayo yametufikia hapa studio.